Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Liponye neno hili saa hii tunapokwenda kujifunza, na uwepo wako uwe pamoja nasi na Roho Mtakatifu ukituatamia na kutuhudumia. Kwa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Kwa hizi dakika 30 ambazo ninazo, naomba nikushirikishe somo la mwisho sahihi, sio sahihi kwa umuhimu, lakini la mwisho kwa ajili ya siku. Fahamu nguvu ya sadaka Pasaka na utumie ili kuhuisha sadaka zako za awali na za sasa ili kupata mafanikio kiroho na kimwili. Narudia. Fahamu nguvu ya sadaka Pasaka na uitumie ili kuhuisha sadaka zako za awali na za sasa ili upate kuona mafanikio ya kiroho na ya kimwili na ya kimaisha. Maana yake fahamu nguvu, maana yake unahitaji kufahamu nguvu. Fahamu nguvu ya sadaka Pasaka na uitumie ili kuhuisha sadaka zako za awali, maana yake ulizozitoaga, na za sasa, ili upate kuona mafanikio kiroho na kimaisha, maana yake kimafanikio. Na tunataka tuangalie njia kama mbili tu kwa dakika chache. Tuangalie njia na namna ya kutumia hiyo sadaka Pasaka ili kuhuisha sadaka zako. Jambo la kwanza ni hili: tumia sadaka Pasaka. Tumia sadaka Pasaka ili sadaka zako ulizozitoa zipate kibali. Tumia sadaka Pasaka. Tumia sadaka Pasaka ili upate kupata kibali kwa maadui zako. Kwa maadui zako. Na kuwachukulia mafanikio yao ya kiuchumi. Kwa maadui zako na kuwachukulia mafanikio yao ya kiuchumi. Sio neno umezoea kulielewa hivyo. Tumia sadaka Pasaka. Tumia sadaka Pasaka ni njia ya kwanza ya kutumia, maana yake tunatafuta njia. Sema njia. Okay. Tumia sadaka Pasaka. Tumia sadaka Pasaka ili upate kupata kibali kwa maadui zako na kuwachukulia mafanikio yao ya kiuchumi. Hujawahi kusikia hilo neno kwamba kumbe unaweza ukachukua mafanikio ya kiuchumi ya adui wako? Iko kwenye Biblia. Hii ni mbinu ya ajabu sana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda hujawahi kujua. Hebu ngoja tuanze kitabu cha Mwanzo. Kwa sababu usipojua huko nyuma, huko mbele kutakuwa kugumu kukupeleka ninakotaka kukupeleka. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Tumia sadaka Pasaka ili upate kibali, ili upate kupata kibali kwa maadui zako na kuwachukulia mafanikio yao ya kiuchumi. Taelewa tu, takwa kuchelewa. Ndio maana ya kazi ya mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Okay, tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Neno la Mungu linasema baada ya Ibrahim kumpatia, tuanze ule mstari wa 8. Ule mstari wa 8 mpaka 13, lakini nitasoma kwa haraka, naomba nisome. Anasema, akasema, e Bwana, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata na tai walipotua juu ya mizoga, Abraham aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ule mstari wa 12, 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika. Hebu sema hakika. Kumbuka hakika inatamkwa wakati kuna kitu kimewekwa mbele za Mungu. Na hapa tunaongelea sadaka Pasaka. Tunaenda sawa sawa. Mstari wa 13 anasema, mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Hebu sema mengi. Kuna tofauti ya mengi na nyingi, hujaelewa. Mengi maana yake idadi haihesabiki. Kumbuka tuko kwenye somo la Pasaka na matokeo ya Mungu aliyoyakusudia kupitia sadaka Pasaka. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanaelewa kabisa, saa Mungu alipotaka kwenda kuwatoa wana wa Israeli alitumia sadaka inayoitwa mwana kondoo. Yule mwana kondoo alitumika, na maandiko yanasema alichinjwa na ile damu ikatumika kwa ajili ya kuwalinda wale Waebrania waliopokea maelekezo toka kwa Musa ili watende kitu ambacho kitawasaidia. Jamani, haleluya! Sasa Ibrahim alipotoaga ile sadaka ilikaa imepaki mahali ikisubiri majira fulani ya kwamba kuna uzao wa kiagano. Kama wewe umeteseka muda na muda, ukavumilia muda na muda, lakini majira ya Mungu yanapowadia, Mungu atahitaji pia kufanya kitu cha kukutia moyo na kukupa nguvu kupitia mateso uliyoyapata. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotumia anasema tena, kwa kuwa hao watu kuna sadaka yao ninayo kupitia kwa babu ya babu ya babu. Mara hii nikitaka kuwatoa nitatumia lango linaloitwa sadaka Pasaka. Kwa sadaka ya lango la sadaka Pasaka ndiyo nitapata nguvu ya kumtoa huyu mtu, lakini asitoke kitupu. Jamani, amen. Kwa sababu kuna ahadi. Hebu sema kuna ahadi. Na kama unaamini Biblia, hii ahadi ya Ibrahim iko pia kwako. Iko kwako. Haleluya. Hebu nisaidie kumshika jirani yako, mwambie wewe ni Mkristo. Si ni sawa? Ahadi iko kwako. Seriously kabisa. Angalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, utajua kwamba hii ahadi iko kwako. Tumia sadaka Pasaka ili upate kibali kwa maadui zako. Sema kwa maadui. Alafu mtu mmoja amesema sasa napataje? Ngoja nikuonyeshe namna ya kupata. Damu ya Yesu. Kumbuka wale waliokuwepo jana nilipokuwa natoa ushuhuda wa nyumba niliyoinunua. Wako? Okay, sawa. Okay. Achana na hii imani iliyotokea saa hii, watu hawaendi kazini wanasema haya majumba yatakuwa ya kwetu, dunia yote itanyakuliwa, sisi tunabaki. Acha hiyo, mimi sijaisoma hiyo. Mimi sijaisoma hiyo. Unajua lazima tutafute neno la kweli ambalo liko kimsingi katika neno la Kristo kweli. Jamani, haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 11, naomba tusome pamoja. Nisije nikakuacha, tusome pamoja. Tunaangalia kwa nini Mungu atumie sadaka Pasaka ili kuwanyang'anya maadui zako vitu vya ambavyo ni haki yako. Haleluya.
Amen.
Wangapi huwa wanapanda magari? Asiyenyoosha maana yake huwa anapanda fisi. Ana ziko usafiri aina tofauti tofauti, unajua. Mimi nimesema wangapi huwa wanapanda magari? Nimesema tena. Okay. Ukipanda gari la watu kwa mfano. Mimi ni mwalimu, sijali. Ukipanda gari la watu, unakuja Babati. Uta break mara ngapi? Yaani utasimama simama mara ngapi? Okay. Kama una appointment ya muhimu na mtu, una kikao na mtu ya muhimu, kwa sababu umetumia gari la public, yani la watu wengi, utawahi hicho kikao? Tena mimi ningefurahia magari yanayoendeshwa na hao vijana wetu ambao wana dakika 15 mbele. Akifika mahali hamna abiria anapotea yeye. Sasa wewe utaendesha gari ya kwake? Hujakutana nao? Anapotea yeye. Kwa hiyo ukisema hatuondoki, konda anakuambia ngoja dereva sijui ana tumbo la kuharisha, na wala hata harishi, wanasubiri wateja wajae. Sasa kama unapanda gari kwa sababu una kitu unaenda kufuata Babati au unafuata Dar es Salaam, alafu ukakutana na vijana hao wa kwetu wa kizazi kipya, sijui anaitwa Gen Z, alafu wanakuchezea hapa katikati mpaka ile kitu unachokiwahi kinachelewa. Fikiri pamoja na mimi, kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ana ahadi yako ya kukupatia gari, kwa nini usitumie sadaka Pasaka? Badala ya kupanda hizi za Kanumba, upande ya kwako. Ukimwambia mtu nisubiri ni saa moja tu ndio namalizia kikombe cha chai hapa nyumbani, alafu ukipanda cha kwako, ukipanda wewe unachoangalia vibao tu na trafiki, vibao tu na trafiki. Kuna mtu hajanielewa. Shida yako unapanda fisi na haina plate number. Hiyo ndio matatizo ulio nayo. Sikailipie kodi serikali. Tutembee naye kwa sababu ni teknolojia. Hata watengeneza magari walitumia teknolojia. Sasa kama gari ni nzuri kwa kila mtu, usiseme sisitaki mbivu hizi, ni kwa sababu haijakutokea. Hata yule sungura, wangapi walikutana na ile masomo ya darasa la kwetu, wale tuliosoma na mimi? Yule sungura karuka, karuka kwa kweli. Lakini akasema sitaki mbivu, sio mbivu, hajafikia, unajua. Sasa wewe usiishie hapo. Mungu anavyo vitu vya kwako. Ndani ya agano la Ibrahim vitu vya kwako vipo. Mchungaji mmoja bana ana kitambi kubwa kuliko mwili wake, kapanda gari la watu. Wachungaji najua tunabarikiwa na hizi sadaka zenu vidogo vidogo tu hizi chekeni. Tunaridhika. Kwanza tuzilipie kodi. Tumbo lake paka kule. Siku moja akapanda gari hizi hizi za Kanumba. Mzee mmoja akamwambia, wewe unaachaje gari yako nyumbani alafu unakuja kutusukuma sukuma hapa? Una kitambi kikubwa alafu una gari la kwako. Nikasema hey, hii amechapiwa mdomoni. Yule mchungaji akasema, nijibuje sasa hivi? Akamwambia iliharibika bana. Sio iliharibika, hana gari. Mimi sikuchekeshi, nafikiri juu ya ahadi ya Mungu ambayo iko tayari. Iko tayari. Wapendwa, iko tayari. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati ule wa tsunami tulikuwa tunasikia magari kule kule tsunami, bahari imeenda ikachukua magorofa, ikachukua nani. Alafu tukaenda kwenye kanisa la mama moja Dar es Salaam, akasema zile zinazochukuliwa na tsunami, mtu yeyote ambaye yuko tayari kupokea zinakuja kwako. Mwinjilisti mmoja akasema mimi ndio nataka, akasimama. Na wiki ile ile akapata gari. Unajua imani ni kitu cha ajabu sana. Unaweza kuamini from nowhere, lakini kitu kikatokea. Sasa wana wa Israeli walipewa hiyo ahadi kutoka kwa babu ya babu yao, babu ya babu yao. Lakini ilikuja kutimia wapi? 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko, mtoke huku.
Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Basi nena wewe na wana, nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu, kila mume na kila mume atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali, sema kibali, machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu. Sema mkuu. Haleluya. Unajua, hebu jitafakari kidogo. Sadaka Pasaka ina uwezo wa kukumilikisha kitu ambacho kila mtu akikuona anasema una mkono wa albino. Nakupa seriously kabisa, kwa sababu ni mbinu tu. Ukiweza kutumia hili neno ambalo unalolisikia sahihi, kwamba kwa mara hii nimezunguka milima inatosha, natumia sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu ipo kwa ajili yangu, iko kwa ajili yako. Tumia hiyo sadaka Pasaka ili kupata kibali. Biblia inasema hivi, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Na huko mbele ukisoma Biblia inasema Mungu akawapa kupendelewa. Sema kupendelewa. Jamani, haleluya. Kupendelewa. Yaani yule adui yako alikuwa anakupa kibarua. Mimi nimefanyaga kibarua kwa matajiri, unajua. Ya kupalilia. Kwa nawashangaa watu siku hizi anapalilia eka, watu watatu hawamalizi eka kwa siku moja. Nikawa nafikiri huenda miili yetu ilikuwa tofauti na miili ya watu hawa sasa. Kwa sababu tulikuwa tunapalilia, alafu mbaya zaidi tulikuwa tukipalilia tunalipwa na hela hii ya hiyo chakula tunayepalilia. Wewe unaelewa? Wewe unaelewa. Najua shida yako, una masikio lakini hayasikii. Ile maharage tunayepalilia wakaiuze, makampuni yachukue. Mwakani wakati tunapelekwa kwenye kibarua, tunaenda kwenye kibarua sababu ili tupewe ile hela ya mwaka jana. Lakini Mungu wa ajabu, si tupo jamani? Si tunakuhubiria injili sahihi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka kusema, hao waliotumia nguvu zako, unadhani kama saa Bwana akitaka kubadilisha kipande, unaweza ukashangaa hauna nyumba pale katikati ya mji wa Katesh, hauna nyumba pale kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini unashangaa unainuliwa tu, unaenda kama uyoga, unaenda kama uyoga, unaenda kama uyoga. Ghafla bin vu uko katikati ya jiji la Dar es Salaam, alafu unainunua na nyumba, alafu unashangaa unasema hivi ni mimi au kulikuwepo na mtu mwingine? Ni wewe, kwa sababu unapewa kibali na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukupa. Sura ya 12 35 na 36, mistari miwili. Tunamaliza, dakika moja tu nipe. Dakika chache tu tunakwenda kuomba. Usijali, hautachelewa na hujapoteza huo muda. Baadaye nitasema kidogo juu ya masuala ya mahusiano ya uchumi na kazi yako.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa.
Wana wa Israeli wakafanya kama vile neno lile la Musa. Lipi? Lile la kuambia, waambie watake vyombo, watake fedha, vyombo vya fedha, watake vyombo vya dhahabu, kama vile neno lile la nani? Na mimi nakwambia mtoto wa Mungu, wewe kafanye kama neno ninalokuelekeza, hutabaki hivyo. Mwakani tukikutana Pasaka nyingine, natamani watokee watu watakaosema mimi nimekuja kutoa ushuhuda, mimi kuna vitu Bwana amenifanyia. Na msiwanyime watu kutoa ushuhuda makanisa tunaokwenda na wakati. Mimi najua makanisa ya sasa yanakimbia na wakati, mnanisikia dunia nzima. Msiwanyime watu kutoa ushuhuda. Biblia inasema kila aliye naye mwana anao ushuhuda. Yule mama saa zile alikuwa anaeleza ushuhuda wake, mimi nibarikiwa kwa kweli, mifupa ikaanza kupata mafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza tukawa watu wa kisasa sana tukamshinda Yesu. Umshindi. Waruhusuni watu watoe ushuhuda, kwa sababu kanisa sio lako, ni la Bwana Yesu. Mruhusu mtu atoe ushuhuda mambo aliyofanyiwa. Nini maana ya ushuhuda? Unaposhuhudia kuna mtu mwingine hajaona hiyo njia. Ukishuhudia anasema, yaani goli lote nimelikosa, wakati ninaambiwa uhitaji kupiga goli la mbele, piga la kisigino tu, pap, unafunga goli hapo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine ni mgonjwa, anakunywa dawa saa zote, lakini kuna mtu mwingine anakushuhudia tu, nilikunywa maji, maji tu, nikanywa maji ya kutosha, siumwi kichwa. Ngoja nikusaidie hata wewe mshamba kama mimi. Niliwahi kwenda hospitali ya Seliani, ninaumwa kiuno. Daktari mmoja wa kizungu akanipima. Pima, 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 akanipa majibu. Yeye mwenyewe akaniletea majibu. Akasema hauumwi hata kidogo. Nikamwambia lakini naumwa. Akaniambia haumwi hata kidogo. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia haumwi hata kidogo. Huwa unatumia maji kiasi gani? Nikamwambia kwanza maji usiongee, inatosha hapo hapo, usiongee. Usiongee. Mimi na maji hapana kabisa. Hivi si unajua tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, unajua. Yule mzungu akaniambia, akaingia tu chumbani akaleta maji. Chupa zile za Kilimanjaro zile ndogo ndogo za nusu lita, akaleta mbili. Akaniambia moja kunywa hapa hapo wakati nakuona. Nikamwambia samahani daktari, yule bwana anajua Kiswahili ni Mjerumani. Nikamwambia samahani daktari, mimi huwa sikunywagi maji. Akasema mimi nimekupa maji kwa sababu mwili wako una upungufu wa maji. Nikasema maji? Maji tu. Najua kidogo niwe kama yule akida ambaye anaambiwa fanye kitu anasema kule kwetu kuna mito. Yule ndugu akanilazimisha nikanywa kwa shida kama dawa. Nikasema kama ningekuwa dawa si ningekunywa, na mke wangu tulikuwa naye akaniambia kunywa tu baba, kunywa tu. Nikanywa chapu ile nusu lita, lakini sio chapu, ni kwa shida. Nilikuwa nakunywa kama chloroquine. Unajua chloroquine? Wenyewe watoto wa sasa hamjui chloroquine. Dawa fulani ambayo unakula 10, 4 4 alafu 2. Wenzako tulikuwa tuna kiburi, alafu siku moja naumwa kichwa, nesi akaniambia kunywa 4 4 2, nikaweka yote mdomoni, nikalewa siku 2. Unajua tupokee pia maelekezo ya madaktari hata kama ni watoto wetu. Yule daktari akaniambia kunywa, nikanywa kweli, nikamaliza. Akaniambia haya mengine yaliyobaki ukipanda gari kunywa tena. Kwani si nimepanda gari, mke wangu akanilazimisha nikanywa tena. Lakini kabla sijaondoka nikaenda chumba kingine. Jamani, ushamba ni mbaya. Ile hospitali ni kubwa, nikaenda chumba kingine ili nipimwe na daktari tena mwingine, na akachukua vipimo na nalipa hela. Maana yake siamini maelekezo yale. Na akanipima sana, nipa majibu, ananieleza habari ya maji. Ghafla mzungu ameingia. Akasema huyu sio yule yule, mbona vipimo ni vile vile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokataa maelekezo ya madhabahu, huhitaji kuja madhabahuni. Wewe hauna tofauti na adui wa msalaba. Maelekezo yanayotoka madhabahuni ndio hatima ya maisha yetu. Yakishatoka madhabahuni ndio sehemu ya kutokea. Ikishatoka, ndio maana kuna watu wakiambiwa pokea kitu anaruka mpaka juu ya ile lenta kule. Kwa sababu anajua maandiko yako wazi. Neno lolote linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu wa kweli. Acha sasa nisikuumize. Lazima nilete matokeo kusudiwa kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Yule daktari mwingine akaniambia unahitaji tu kunywa maji. Nikamwambia huyu mzungu ameniambia ninywe maji, na yule mzungu yuko hapo. Akasema si ni wewe au nakufananisha? Nikamwambia ni mimi, niliona kama ulinitania. Akamwambia haya, sisi hatuna shida na hela, hatuuzi dawa, sisi tunaelekeza watu kwa kulingana na mahitaji yao. Ndugu rafiki naye kueleza, nikanywa yale maji mpaka nimefika kwenye gari, nikanywa tena yale kwa lazima ya shuruti, nikamaliza yale maji. Kwani ili ujue kwamba mwili hauna maji, nimetembea kutoka Arusha kwa basi lile la wakati ule hamna mora, hamna lami. Lakini sijasikia kwamba haja ndogo, nikajua hii injini ilishagoku hii. Fikiri unywe maji lita alafu usiende kuchimba dawa. Gari linasimama, watu wanashuka wanaenda kuchimba dawa. Mimi naangalia hata sisikii. Yaani kama umemwaga maji kwenye udongo wa miaka mingi haijapata mvua. Hakuna kitu. Unafikirije? Kuna mtu hapa shida yake sio kula hata paracetamol, ungekunywa tu hata maji unapona. Ndio maana ya ushuhuda. Kumbuka mimi sichanganyiki wako. Najua bado nina umri mdogo kuliko wako. Mtu akitoa ushuhuda, mwingine atatoa Ushuhuda kwamba ukinywa maji unapona, na huyo mtu mwingine anasikia anasema, mbona mimi nakunywaga Panadol kila siku, lakini nikinywa, kumbe nikinywa maji napokea uzima. Neno la uzima linalotoka kwenye maelekezo sahihi, hasa kwenye madhabahu, lazima yatakutoa mahali ulipo na kwenda mahali pengine. Haleluya! Hebu endelea mwanangu. Wakafanya kama, hebu sema kama. Endelea mama. Ehe.
Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Ndio, na mavazi. Kumbe hawa jamaa ndio maana mavazi hayajaisha jangwani. Paka na mavazi walitaka. Nikienda kwa Mama Gabia na gauni lake moja zuri jana nililiona, nimelipiga picha. Zuri zuri zuri, ni kama Roho Mtakatifu anashuka. Zuri zuri zuri. Unajua sasa kama ni adui wangu, wakati nanyunyiza damu ya Yesu na ile gauni naitaka. Jamani, haleluya. Nakupa habari za kweli. Eneo ambalo sisi tunalimiliki saa hii kama huduma, tulinunua kwa imani. Kwa imani maana yake tulipita kwenye eneo la watu kama washirikina. Sio washirikina, sisi ni washirikina katika jina la Yesu. Tukatamka damu ya Yesu. Hiyo damu ikatusaidia tukapata na hela. Mungu hakupi hela wakati huna cha kufanyia. Lazima akupe hela wakati una cha kufanyia. Unataka gari, ndio Mungu akupe hela. Akikupa hela utatusumbua. Na mimi nataka niseme, usitake hela bila malengo. Tafuta malengo kwanza, weka mpango mkakati kwanza, alafu omba Mungu akupe hela. Kwenye mpango mkakati ndio Mungu anatembea kwenye mpango mkakati. Akija leo, hata Hana alipoenda kuomba mtoto, alifika akasema, ukinipa mtoto wa kiume, nafikiri Penina angelikuwepo angemwambia, mshamba wewe, unatafuta wa kiume hata wa kike hupati. No, mimi nakwambia alimpata wa kiume aliyestahiki, mwenye kufaa kuwa mtumishi wa Mungu. Jamani, haleluya! Unataka kitu, sema kama unavyotaka Bwana. Acha kuomba. Mwingine akiambiwa hapa omba utakalo, anasema sijala pilau siku nyingi, pilau. Mshamba wa pilau wewe. Una akili kabisa. Una akili kabisa. Una akili kabisa. Pilau tu. Pilau tu. Hivi ananisikia huyo mtu? Pilau tu. Pilau tu inakunyima Yesu. Kwa sababu una mpango mkakati. Kwa nini Mungu hakupi hata mtaji? Kwa sababu huna mpango mkakati. Kama Mungu leo akikwambia nakupa milioni 100, kuna mtu akipata milioni sio 100, 10 tu ya kunyooka hivi. Sio kuhama bana, toyo zitamgonga hapo njia panda hapo. Ha. Hujakuta mtu anatembea bega moja limepanda moja limeshuka. Nani anashushaga hizo bega? Nani anashushaga hizo bega? Milioni. Unafikiri wezi wanakujuaje kwamba una hela? Kwa sababu ule upande wenye hela bega lake linashuka chini. Lile la upande ambaye hamna hela linapanda juu. Hajanisikia huyu mtu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wewe hujaomba kwa Mungu, unaomba, lakini Mungu akiangalia mpango mkakati wako, wewe unataka pilau. Watu wa pilau tutawapa mana tu. Tutawapa muujiza. Ndio maana wewe unakuta Wakristo wanahama kanisa hili wanakwenda kanisa hili, shida yao mana. Maana haina agano la kukutosha kwa ajili ya ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu iko Kanaani yako ya kufanya kazi ufanikiwe. Bwana abariki kazi ya mikono yako. Haleluya. Fanya namna hii, mpe Yesu makofi ya shangwe. Aliyekufia pale msalabani na kufufuka, mpe makofi ya shangwe. Wakafanya kama wewe ufanyaje kama. Ninampenda mama moja, akawa anazunguka kwenye eneo lake, na kuna eneo fulani linataka kununuliwa na mtu, alafu yeye hana hela na yule mtu anataka anunue kwa haraka kwa mabavu ya nguvu ya hela. Akapita mtumishi mmoja, anasema yule mama anasema namtafuta yule mtumishi, nitamuona lini? Sijamuona tena. Si unajua watumishi, kiatu kimoja kinakuwa kina soli na kata upande mmoja, kwa hiyo anatembea kama ana nini? Ana matege, sio? Au madoba? Matege. Kwa sababu soli inaisha upande mmoja, kwa hiyo ni kama anatembea utafikiri kwa hivi. Sio anapenda, ni hali. Achana na Mungu wewe. Anawekaga Kwa watu wasiofaa. Yule mama, yule mzee akapita. Akamwambia, mama ujambo? Akasema si jambo baba, shikamoo. Ona unazunguka zunguka, hili nao ni la kwako? Akasema ndio ni la kwangu baba. Lakini ile la pembeni linauzwa. Na huyu mtu ana hela, sasa mimi nataka Mungu angenisaidia nipate hela ningeongeza, maana hii halinitoshi kwa maono yangu. Yule mzee akamwambia, unamwamini huyu Yesu aliyekufa akafufuka? Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Akasema sio kumwamini, mimi ni mjumbe wa kanisa langu. Kuwa mjumbe bila Yesu utajumbike. Unajua kuwa mjumbe ni sawa na kuwa Mtanzania usiye na hata kiraka kimoja cha shamba. Kuwa Mtanzania asiye na ardhi, huna uraia halali. Yule mama akamwambia, baba, ikiwezekana. Yule mzee akamwambia, sasa mama nisikilize. Twende tembea mbele yangu nionyeshe mipaka unayotaka. Yule mzee anatembea tu nyuma anasema kwa jina la Yesu. Kila alikopakanyaga pawe pa kwake, kwa jina la Yesu. Kila alipopakanyaga pawe pa kwake. Na mimi nimekanyaga. Ulisema kwenye neno lako, kila nitakapopakanyaga pawe pa kwangu. Sasa mimi sio ya kwangu, huyu ni mtoto wako, anataka ili eneo. Na anasema kuna mtu ana hela kuliko yeye. Sasa mimi ninajua wewe una hela kuliko huyo mtu. Huyo mtu kwanza akifika tu ili eneo achukie, kuanzia kesho. Achukie. Achukie. Huyu mama ndio anunue ili eneo. Akapita wakazunguka mara ya kwanza. Akamwambia endelea mama. Mama akamwambia ndio imetosha. Akamwambia endelea tena. Inakutosha hiyo upana uliotaka? Akasema ndio. Nikamwambia ile mama ulikosea. Ulikutana na malaika wewe. Ungepita mpaka kwenye manyumba ya watu wewe. Wewe unakutana na gari la mshahara unajipangia 500. Yule mama akasema, yule mzee akasema, mama tumemaliza. Tuinue mikono yetu wote wawili juu. Akamshika mikono akanyanyua hivi, akamwambia Mungu sawa sawa na alivyotaka mpe. Yule baba akaondoka. Anasema namwangalia kwa nyuma. Nikamfuata nikamwambia, baba unaweza ukanywa soda? Akasema sipo kwenye soda leo. Hata akitaka kumpa chochote, yule mzee anasema hapana, nikupe basi hela hata ya sukari nyumbani. Akasema hapana shida mama, mimi nimekuja tu kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Na wewe umeambiwa inatosha mama, sema unakotaka. Mama anasema inatosha. Hivi yule mama kama leo angekutana na yule mzee, anasema naangalia yule mzee tutakutana wapi lini tena? Never. Bahati haijagi mara mbili. Sasa mtu fulani anasema mimi ni maskini, mimi nataka niangalie umaskini kwenye kufikiri tu kwako. Kwa sababu kufikiri kwako kunaweza kukakusababishia umaskini. Okay, mtu mwingine nyumbani kwake anafikiri awe na mbuzi hawa. Jaribu kumbandika mikono, Mungu mpe ng'ombe wa kisasa. Hey, atakuwa anatambua yale maneno. Kwa jina la Yesu, huyu mtumishi anaombaje? Kwa jina la Yesu anaombaje? Ni shida yangu mbuzi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo kinachokuchelewesha ni ulivyo ndani, ndicho kunakokuchelewesha. Kama umezoea kuvaa magauni ya kutungua 5 shilingi 1000. Sasa kwani nimesema neno baya? Kwani huko minada kwenu haina 5 ile 1000? Kagame msema ukweli, hayamna. Wale wa jamaa wanaoshika 5,000 hamna. Sipo, asante. Nimepata ushahidi. 5,000. Na saa nyingine zile 5,000 ukitaka kujua wale watu wana akili, akishasema 5,000 unalipa 1,000 kabla hajakupa. Maana unaweza ukatokezewa na soksi za watoto, ndio 1,000 yako imetoka. Huna ujanja, ni yako. Jamani, haleluya. Mungu anataka mpango mkakati. Sasa Mungu ameshawapa wale jamaa mpango mkakati. Mpango mkakati baada ya ile Pasaka, tunajua kabisa baada ya maelekezo ya Pasaka, Mungu akawaambia, jamani, yale maneno mliyoambiwa na mtumishi wangu semeni kama alivyowaambia. Sio mimi nimewaambia, ila mtumishi wangu amewaambia. Halo, nisaidie kumshika jirani yako. Mwambie mtumishi wako kweli ana viatu vilivyolala soli upande. Siku hizi wachungaji wamenona. Yaani sasa hivi wanatembea nchi nzuri ni inametameta mbele yao. Lakini kuna wachungaji ambao hata ukiwatazama unasema hawa ni wachungaji au ni watu waliopoteza ajira.
Lakini wana Yesu ndani yao. Akishakuwa na Yesu, huyo Yesu wake ndio jibu la maisha ya kwako. Akisema litimize lile neno, linakuwa kwako. Haleluya. Endelea mwanangu. Ehe.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri. Sema kupendelewa. Sema kujaliwa. Kwa hiyo Mungu atakujalia wale majirani zako unawasukuma tu. Sio wewe, yule aliyekupa kibali anakujalia. Anakujalia. Mtumishi wa Mungu, usilidharau neno la Mungu. Neno la Mungu ni hatima yako. Anaondoa kitu chochote kinachokusumbua. Yaani hivi, angalia sasa tunajenga ka step moja tu ka gorofa hapa. Tunahangaika. Unajua kwa nini? Wote ni dede. Dede, unajua sasa dede ni ndege fulani, wewe unajua ile ndege ambaye hatoshagi. Haujasikia Wairaka wanasema mangusu iti yale. Wewe unafikiri mangusu, wewe nani amewahi kushika mangusu? Nani amewahi kushika kama sio washamba tu? Eh? Jaribu kushika uone, jaribu kushika uone. Yaani paja la umbu litupelee. Kwanza analo. Kweli analo, lakini kwa sababu ameumbwa na Mungu analo. Lakini liko kiasi gani? Hebu tukubali liko kiasi gani? Eh? Kuiona tu yenyewe ni kazi, alafu litupelee. Hebu mshike jirani yako. Mwambie akili za Mungu ziko juu sana wewe. Acha kumtania Mungu wewe. Ziko juu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Eh? Hapa sasa tuko tu kama paja la umbu. Alafu tunasema tunalinyanyua, tunalisukuma dude juu. Unajua hatusukumi kwa sababu gani? Tuna maono finyu. Hebu sema finyu. Ah. Wanamwambia mtu nunua ndege wakati yeye anataka paka nyumbani. Eh? Eti mchungaji. Unaambia watu nunua ndege wakati watu wanataka paka nyumbani. Paka kwanza hajaainishwa kwenye aina ya sadaka ya Mungu. Hajanisikia. Kwani wewe una paka nyumbani alafu lini haya. Ndio ujumbe wa mwisho unajua. Malizia mwanangu.
hata wakawapa kila walichokitaka.
Hata wakawapa kila walichokitaka. Nilipenda hilo. Hebu kaa kidogo, kaa kidogo. Kila walichotaka. Ndio maana nikakwambia unataka ngapi? 4. Mimi nimekupa double moja. Hakupi zaidi ya unachokitaka. Eh? Na mimi najua shida yako. Haya, nikuulize mwanangu Kagame. Eti simama. Wewe ni mtoto wangapi kwenu? Hebu simama basi. Wewe ni mzaliwa wangapi kwenu? Wa kwanza. Wako wangapi nyuma yako? Peke yako. Kwa hiyo unataka kuleta kale ka koloni ka wewe kupatikana peke yako. Sio utafuta hata kufidia. Ningekuwa wewe sina ng'ona koki kabisa ili niwafidie mpaka nipate na mshangao kabisa. Kwa hiyo uko peke yako na unataka utoke na haya ba. Tutakuombea baadaye. Tutakuombea baadaye. Kumbe nimepata kitu ya namna ya kukuombea sasa. Maana yake kumbe kuna kitu kinakubana kwa sababu ulikuja peke yako, wewe unataka uwe binafsi binafsi tu. Eh? Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila walichokitaka, shika point. Akawajalia na kuwapa kibali kwa kila walichokitaka. Kwa hiyo kama wangetaka ufalme wa Misri wangepewa. Ni sawa sio sawa jamani? Si kila walichotaka. Si kila walichotaka. Okay. Wewe kata unataka wapi? Kila walichotaka. Kama ni nyama unaangalia, sio swala la hela yako, ni swala la yule aliyekupa. Unataka nunu, unakatiwa bila kuulizwa kwamba bei yake ni kubwa, unakatiwa. Kila walichokitaka. Pointi yako, wewe fikiri tena. Kumbe Mungu hakupi usichotaka. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakupi usichotaka. Uzuri wa Mungu wetu, ana mawazo mema juu yetu. Alafu anasema kwenye Isaya, mawazo yangu sio mawazo yenu. Kama mbingu zilivyo juu sana, kadhalika na mawazo yangu. Wakati wao unawaza kwamba mimi nahitaji tu nipate kakanisa kadogo. Unajua wachungaji wako hapa wananisikiliza, unakuta mchungaji anamwomba Bwana, Mungu nipe kanisa lisiwe na watu wengi, watu walau 50. Mungu anamwangalia anasema watu 50.
Wachungaji tuko hapa. Kuna mchungaji akipewa watu 200 hapa, anaomba uhamisho asubuhi, kwa sababu upako unamzidi, kwamba upako nilio nao ulikuwa ni watu 50. Unachokitaka sema unachotaka, mbinguni wanacho vyote. Sema unachotaka. Ukisema tu kwa damu ya Yesu, vyote vinafunguliwa kwako. Damu ya Yesu inakufungulia haki yako iliyopotea muda mrefu. Kila wanachokitaka. Na mimi ninasema kwa neno la Bwana kwamba kila unachotaka Pasaka hii Bwana akakupatie kwa jina la Yesu. Bwana akakupatie kwa jina la Yesu. Kila unachotaka, wacha Mungu akaongeza ufahamu wako. Maandiko yanasema panua mahali pa hema yako. Wacha Bwana akakupe namna ya kupanua mahali pa hema yako. Kama akili yako inasongwa na ile wanaita anesmo, sema kwa damu ya Yesu, anesmo, achia akili yangu. Damu ya Yesu kufungulia fahamu, upate upanuzi mkubwa wa namna ya kuona vitu vipana. Jamani, haleluya! Ngoja nikwambie, hakuna story isipokuwa kuna mtu amethubutu. Ukithubutu ndio story unatengeneza kwenye familia kwenu. Subutu dada, subutu mama, subutu kijana, subutu kusema yasiyowezekana kwenye ukoo wa kwetu, mimi nitakuwa sample, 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 sample. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Na inawezekana kwako kila walichotaka. Hii ni nguvu ya Pasaka. Kila wanachotaka, kila unachotaka ndani ya Pasaka inawezekana. Asikudanganye mtu. Hey. Mtu mwingine saa hii anaumwa tu mgongo, mgongo tu unaumwa, anaanza kusema eneo la kaburi langu pale. Wacha ujinga wa kipuuzi huo. Huo ni upumbavu, mpumbavu wewe tu. Wewe. Wewe ni mpumbavu kabisa bana. Eti wamekupima tu wakakwambia moyo wako umepanuka. Huyu Mungu wa Pasaka ana moyo mpya. Tunamwambia tu kama ni kila ninachotaka, lete moyo mpya, lete moyo mpya, lete moyo mpya, lete simu mpya, lete afya mpya, lete miaka mipya. Biblia inasema miaka ya wasio haki ni fidia kwa wenye haki wa Mungu. Ona kwamba kufa wewe. Mfanya namna hii. Mwambie kufa mwenyewe dada. Sio mimi, hafi mtu hapa. Niangalie tena kwa mara nyingine. Mwambie hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Haleluya! Mpe Yesu makofi na vigelegele. Eti ripoti ya daktari tu amekwambia unajua ugonjwa sio wa kuishi mtu. Mwambie mimi ni wa kuishi. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Ninaona nikiishi, ninaona nikiendelea, naona nikijenga nyumba nzuri, naona nikikaribisha watumishi, naona Bwana akifanya mambo makubwa, ninaona Bwana akinipa hata ndege nitanunua. Nisikilize mtoto wa Mungu, anza kuandaa kununua ndege ili hata watu ukiwaeleze, watu wakune masikio, waseme unasemaje mama, wakuache, wakuambia umechanganyikiwa. Hujachanganyikiwa, kila unachotaka Bwana anayo. Haleluya! Nisaidie kumpa watu watatu mkono, mwambie atanipa ninachotaka sasa, atanipa ninachotaka sasa, atanipa ninachotaka sasa. Wapo watu watano, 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 ongeza wawili tena. Mwambie atanipa ninachotaka. Ulivyoniona sivyo nitakavyokuwa. Atanipa ninachotaka. Mpe Yesu makofi na vigelegele, Pasaka hii itapita na wewe. Haleluya! Jamani, haleluya! Walikujua kwamba ni mama chelewa, waambie sio mama chelewa huyu, huyu ni mama wa kuwahi. Ninawahi ahadi ya Mungu juu ya maisha yangu. Huyu ni mama wa kuwahi, sio mama wa kuchelewa. Haleluya! Waambie cheleweni ninyi, lakini mimi nawahi, nawahi ahadi ya Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Mimi nakimbilia ahadi ya Bwana. Ipo ahadi ya Bwana kwa ajili ya Pasaka hii, kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, usifikiri hujalogwa, umelogwa, ila aliye ndani yako halogeki. Huyo ni plastiki inayodumu, huyo ni mwamba imara. Wacha wakuloge tena, halogeki mtu hapa. Tutakula hata cha kuvisha, wala hakitatuzuru. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Eti siwezi kula kwa mama fulani maana ataniloga. Sikiliza, wewe Mtoto wako, mimi nikija kwako inakwenda ndani. Achana na upuuzi wako wewe. Wewe ni uovu tu nao. Mwenye hofu hajakamilika. Biblia inasema tembea kwa ujasiri. Yesu ameshafufuka. Tembea kwa ujasiri. Sema ninaishi, ninakwenda kwa ushindi, ninakwenda kwa ushindi. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Kama wako waliopaki magari yao, sema la kwangu ni jipya, ninatembea na gari langu jipya, sipapaki gari langu. Bwana akakupe hiyo haja yako. Bwana akakupe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Eti nimechelewesha na wachawi. Hawajakuchelewesha. Namba mpya iko mbele yako. Namba mpya iko mbele yako ya kufanikiwa tena. Namba mpya iko mbele yako, mtu wa Mungu. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako uliyekaa. Hebu muulize jirani yako. Mwambie unachokitaka kumbe anacho. Kumbe anacho. Kumbe anacho. Kumbe anacho. Haleluya. Jamani, asifiwe Yesu. Naomba tukapu ya sadaka, mimi nitoe sadaka, wewe usitoe, mimi nitoe sadaka ya shukrani. Na kapu. Sadaka yako inunui kitu kwa Mungu. Ni shukrani yako kwa Bwana. Ni shukrani yako kwa Bwana. Hebu naomba wimbo kidogo wakati tunatoa hiyo sadaka ya shukrani. Karobo shataribo saya. Mungu wangu yuko karibu na wewe kuliko pumzi yako. Mungu wangu yupo karibu na wewe kuliko pumzi yako, kuliko pumzi yako, kuliko pumzi yako, kuliko pumzi yako. Unayekuja huku unaweza kuendelea kutoa sadaka yako ili kupata kuwa huru. Mungu tutaiombea hiyo sadaka yako baadaye. Yes. Yes. Hallelujah. Ruka tutoa sadaka yako. Kama Roho anakugusa, wewe toa sadaka yako. Amen, amen, amen. Sasa nisikilize, ngoja tutoe sadaka moja ambayo hujawahi kujua namna ya kutoa, alafu ndio tunaombea sadaka. Kuna watu wawili tunataka tu tuwaombee. Njoo, njoo, njoo Ima na mke wako. Simameni hapa. Simameni tu hapa. Simameni hapa. Ondoa hiyo maiki, ondoa hiyo maiki. Utukufu wa Mungu uliotufunika hapa. Sije ukaleta shida nyingine hapa. Yes. Hiyo sadaka ibaki hapo hapo. Asante. Raheli, njoo mwanangu. Njoo tu. Ngoja tumuombe huyu mtoto wangu. Miaka yake ni mirefu, hajapata mume. Anataka apate mume na watoto. Na kwa Yesu inawezekana. Sasa nisikilizeni. Ngoja nifanye tendo la imani hapa ambalo hujawahi kufahamu. Mama mchungaji njoo. Alafu yes. Yes. Na mama mchungaji njoo. Huyu anataka mume na watoto. Hataki watoto bila mume. Kwa sababu naweza nikakuombea upate watoto wakati una mume. Kuombewa ni kitu moja, alafu kwenda kupata watoto kuna kiunganishi. Mchungaji Moto njoo. Wewe utafanya kazi ya kushika viuno vya Ima. Alafu mama wewe utafanya kazi ya kushika tumbo la huyu mtoto apate watoto. Wewe kizazi kimeshaisha na mzee kizazi kimeisha. Sasa upako ulioko juu yenu wape watoto kuzaa. Mwakani wakati kama huu tuje kumshukuru Mungu pamoja nao. Mama mchungaji, wewe muombee huyu apate mume wa kwake wa halali. Amechelewa, umri wake ni mkubwa sana, angekuwa karibu na wajukuu sahihi. Lakini kwa nini achelewe? Upako wa Roho Mtakatifu uko hapa. Kwa nini achelewe? Ufalme wa Mungu tulia nayo. Yesu mfufua wafu yuko hapa.
Yesu mfufua wafu, pokeeni sadaka. Ndio maana nikasema ile chombo isiondoke. Nilikuwa najua kuna watu wanajiandaa. Yes. Ninyi nyosheni tu, fanyeni tendo la imani, nyosha tu mikono huko. Fanya kama sadaka kwa Bwana kwa ajili yako. Ngoja nikwambie kabla hujaanza kuomba. Huyu mwanangu mke wa Ima, hata hivyo amshukuru Mungu ana mume mzuri, kwa sababu sijui wifi zake kule wameanza kumwambia wewe sio dada kwetu. Kuna maneno magumu huwa yanaachiliwa kwa sababu ya mtu fulani aliyeletwa kwa sababu ya kusudi fulani hakukamilisha lile kusudi. Wakidhani ni kazi ya mwanadamu. Hii sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo omba ukiachilia, ukijua hata watoto wako siku moja kupitia maombi utakayoomba Mungu akajibu juu ya watoto wako, akawape bonus ya kutokuchelewa kupata watoto. Nyosha mkono wako. Na huyu pia apate mume. Wewe unajua una watoto wako wangapi na wengine hawajapata waume. Huyu anaomba apate mume wa kwake, wa kweli, wa kusudi la Bwana. Ule utukufu wa Bwana utufunike hapa. Kama kuna mapepo hayatakaa. Nguvu za upako wa ufufuo ziko mahali hapa. Twende mbele za Bwana. Mungu uliye hai, asante. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu, unayeweza mambo yote, usiyeshindwa na neno lolote. Mkono wako una nguvu juu ya kufufua wafu. Ulimfufua Lazaro, ulimfufua mwana wa Naini. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwako Yesu linawezekana. Zalisha kitu ndani ya watoto wako hawa. Zalisha kitu. Zalisha kitu juu ya Ima na mke wake. Zalisha kitu. Na ninaomba kama mtumishi wako, wape double, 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 double. Lakini wakati unawapa watoto wakumbuke waajiriwe watu hao. Wana vyeti, wamesomea masomo waliosomea na hawakupata ajira mpaka leo. Na Yesu ni haki yao wapate ajira. Wazazi wao waliwasomesha wawe tegemeo kwa ajili ya wazazi wao, na saa hii hawajapata ajira. Yesu, fungua mlango, maana waliposoma ilikuwa kuna kusudi, lile kusudi haliwezi kutimilika. Mimi najua watoto umekwisha kuwapatia wa kiume na wa kike. Roho ya utasa haina mamlaka ndani yao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Pasaka, damu ya Yesu Pasaka. Nanyunyiza kwenye tumbo lake, nanyunyiza kwenye viuno vya Ima, nanyunyiza juu ya binti huyu Raheli ambaye hajapata mume wake, hajapata mume wa kweli. Hatumtaki mchumba, tunataka mume wa kweli. Ndoa na ishangiliwe, ndoa ya mashangiliwe, furaha ya mashangilio ya ndoa yainuke kwa ajili ya Raheli, kwa jina la Yesu. Upako wako, upako wako, upako wako. Amewahi kushangilia kwenye harusi za wenzake, mara hii iwe ni ya kwake, mara hii iwe ni ya kwake. Na watoto wanaozaliwa kwenye familia ya Ima na mke wake, iwe kwa mashangilio, iwe kwa furaha ya mashangilio, iwe kwa furaha ya mashangilio. Mirija iliyoziba ifunguliwe, na fungua mirija iliyoziba ndani yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya sadaka Pasaka, damu ya sadaka Pasaka, damu ya sadaka Pasaka ambaye ni Yesu Kristo, mwana kondoo wa kweli. Ipenye, ipenye, ipenye kwenye kiuno cha Ima, ipenye kwenye mfumo, ipenye kwenye homo zao kwa damu ya Yesu Kristo. Upako, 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 upako kwenye tumbo linalosaidia kushikilia yai la mtoto kwa jina la Yesu. Hiyo utumbo unaopanda kutegea, mfuko wa mtoto, tunaachilia ulinzi. Hao wadudu wanaochelewesha kupatikana kwa mtoto wa kiume na wa kike tunawaondoa, na kwa sababu umewachelewesha shetani, tunaachilia double, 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 double. Washangae wana watoto watano, sita, saba kwa jina la Yesu. Na hiyo utukufu kwako. Mume wa Raheli tunamuita mahali alipo. Roho ya kukataliwa, roho ya kuchelewesha, roho ya miungu inayowachelewesha, nguvu za giza, mapepo majini juu ya Raheli na juu ya Ima na mke wake, nguvu za kurithi, pepo la kurithi, pepo la kurithi, nguvu za giza, nguvu za giza, adui wa msalaba, roho ya mpinga Kristo, vifungo vya shetani, ninakemea, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho, ziwaachie, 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 ziwaachie. Maneno yaliyonenwa juu yao kwamba hawatazaa, hawatakumbatia, tunayatambua haya maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia maneno mema, maneno mema ya kwamba atapata mume wake, atapata watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibusha karibu saya, tunakupa sifa Mungu, tunakupa heshima. Mshukuru Mungu imekuwa, mshukuru Mungu imekuwa.
Watakuja kushuhudia hata Raheli atakapopata mume wake, watakuja kushuhudia, maana tayari Mungu amempatia. Hawatasahau Shilo hii, hawatasahau Shilo hii. Shukuru Mungu. Hawatasahau Shilo hii, hawatasahau Shilo hii, hawatasahau Shilo hii. Mama mchungaji siasi, shika hilo tumbo, akipata mume asicheleweshe watoto. Shika hilo tumbo, akipata mume asicheleweshe watoto. Roho wa uzima yuko mahali hapa, akipata mume asicheleweshe watoto. Hilo tumbo lifunguliwe, liandaliwe kwa ajili ya mume wa kweli, ili siku akipata mume asicheleweshe watoto, apokee double portion, double blessing kwa jina la Yesu, na apate baraka. Hata Ima na mke wake wakabarikiwe kuingia kwao, wabarikiwe kutoka kwao, na hata Raheli abarikiwe kuingia kwake na hata kutoka kwake, kama ilivyokuwa kwa Hana, na hiyo kwao kwa jina la Yesu. Na utukufu ni wako hapo Bwana. Karibu shata. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Imekuwa kwao, imekuwa kwao. Mnaweza mkarudi. Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Yes, Bwana amefanya. Amekumbuka teso la mjakazi wake. Bwana amekumbuka teso la mjakazi wake. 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 Amekumbuka teso la mjakazi. Endelea kumpigia Yesu makofi. Endelea kumpigia Yesu makofi. Kuna vitu vinaumbika. Kuna vitu vinaumbika. Ametenda, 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 ametenda. Ametenda, maana yeye ni mwaminifu, yeye ni wa kutenda. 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 Mshangilie Yesu. Yes. Weka tu mkono wako kwenye kipaji chako cha uso, ninakuombea baraka za Mungu juu yako. Yes. Karuboshitibosaya. Weka tu mkono kwenye kipaji chako cha uso, ulikuwa huna kibali mpaka umeambiwa umepakwa mafi. Karoboshataribosaya. Weka tu mkono kwenye kipaji cha uso wako. Yako mengi yamekupita, umepitwa kama gari lililoishiwa mafuta. Yesu anakwenda kukukutanisha na muujiza wake. Yesu ambaye tumemwomba hapa kwa ajili ya Recho pamoja na Ima na mke wake, yuko mahali hapa, wacha akakutana na wewe. Upako ulioko juu yangu uwe juu yako, upako ulioko juu yangu uwe juu yako. Hujakaa kwa kuchelewa, hujapoteza muda bure. Yuko Yesu niliyembeba, anapita ndani yako, anapita ndani yako. Mimi na moyo wako kwa Bwana, mimi na moyo wako kwa Bwana. Yuko Mungu anayekuona, yuko Mungu akuonaye sirini. Huo moyo wako ni ufunguo. Yesu akafanya kitu sahihi, Yesu akafanya kitu sahihi, kama alivyofufuka kaburini, akafufuke na mambo yako yaliyochelewa. Upako pokea, upako wa kibali, upako wa kuinuliwa, upako wa kuvusha ng'ambo tena, upako wa kuondolewa mikosi. Kwa jina la Yesu pokea nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya ufufuko ndani ya maisha yako. Kibali iliyokuwa imepotea, ukapewe kupendelewa na maadui zako wakakupendelee. Yesu akupe kupendelewa, upewe vitu vya thamani kama utakavyotaka. Yesu akakupatie sawa sawa na imani yako. Yesu akakupe. Mwanamke yule aliambiwa sawa sawa na imani yako, pokea, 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 pokea. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yako. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Mungu, asante kwa nguvu zako. Mungu, asante kwa kanisa hili. Nami ninaomba baraka juu ya kanisa hili ya Bwana. Bariki mchungaji kiongozi na mke wake, bariki na wazee wa kanisa, bariki na shemasi, bariki watumishi wako wa kiume na wa kike, bariki Wakristo e Bwana, bariki waimbaji, bariki Mungu watoto wachanga, bariki kanisa lako, kwa kuwa umesema nasi kwa ajili ya kanisa. Yesu, kanisa la Kati liwe lango la kuleta mabadiliko juu ya Hana, liwe lango la kuleta mabadiliko juu ya Hana, ili kanisa la kweli lipate kuinuliwa tena. Wacha wakawe Mungu bikira tena, wacha wakawe bikira tena, waliofanyiwa abortion Bwana Yesu kawaponye kanisa la Kati, ili litoke moto wako mahali hapa na kuwarekebisha wengine kupitia shuhuda za kanisa hili, wengine wakabadilishwe, waone utukufu wako Bwana. Asante, maana ulisema kwenye neno lako, awapokeaye ninyi ampokea, alipokea mimi. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Na iwe kwao kwa jina la Yesu. Wabarikiwe kuingia kwao na kutoka kwao. Wasio na ajira wapate ajira Yesu. Tunatamani kupokea ushuhuda mwingi. Baada ya hapa tupokee shuhuda nyingi ya kwamba watu hawa hawajabaki kama mahali walipo Bwana. Uwape kuinuliwa tena, uwape kukumbukwa tena, uwape kukumbukwa tena, uwape kukumbukwa tena. Machozi yao yakafutwe na wewe Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Wabariki na wahudumu wote ambao tumetumika pamoja nao, asipungukiwe hata mmoja.
Ule mkono wako wa neema unaopitia ndani ya watu wakati Bwana upate kutupitia na sisi. Wacha mahali hapa pakazidi kuwa lango la mbinguni. Unapotaka kusemesha kati, semesha lango hili e Bwana, kwa jina la Yesu. Waweke watumishi wako watakao kuwa wasikivu, wakisikia sauti yako waseme sauti yako. Maandiko yanasema Daniel akamwambia yule mfalme, nasi tutahubiri habari za Mungu juu yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iwe utukufu kwako e Bwana, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Pigie Yesu makofi.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Kwa matendo yako makuu umefanya mambo ya ajabu. Asante kwa uaminifu wako Bwana, tunakurudishia sifa na heshima. Wacha sisi tupungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Roho Mtakatifu, njoo jitwalie utukufu Mungu. Mahali hapa Mungu panatisha kama nini. Hapa ni Betheli yako Bwana, katika mlima wako inapatikana, maana mtoaji ni wewe Mungu. Kama alivyosema Ibrahimu, Bwana atajipatia na ukajipatia. Asante kwa ajili ya watu ambao umewafungua maelfu elfu ya watu. Asante kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya kanisa hili. Baba, ninakushukuru mno, ninakutukuza pamoja jioni ya leo. Tunaungana na binadamu ambao wanakushukuru, umewatendea mambo ya ajabu kwenye Pasaka hii. Tazama Mungu wetu, tunaungana sisi walio wadogo sana punde kuliko wengine, tunakurudishia sifa na heshima. Hakuna mwingine zaidi yako e Mungu. Wewe unaweza. Roho Mtakatifu, jitwalie utukufu mahali hapa, maana mwenye kutenda ni wewe, mwenye kufanya ni wewe. Tunakutukuza Bwana. Sante, watoto wako wanaelekea manyumbani, naomba uwatangulie, hata kama Mungu kama kulikuwa na ahadi ya kuzimu kwamba watakufa, hawatakufa tena. Umewapa bonus, umewapa wewe Mungu wa marejesho, umewapa marejesho. Asante kwa uaminifu wako, jina lako litukuzwe. Asante kwa uaminifu wako Mungu, wewe ni Mungu. Nimeona wengi ukiwasaidia, wengi ukiwalipia madeni, wengi ukiwafungulia milango na madirisha ya mbinguni. Asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nikiomba na kuamini na kushukuru. Mungu ni katika utatu wako mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.